Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa OthmanMasoud Othman, amesema utafiti ni nyenzo muhimu katika kuiwezesha serikali na wadau mbalimbali kupambana na ugonjwa wa UKIMWI. Mheshimiwa Othman amesema hayo leo huko hoteli ya Verde Mtoni, mkoa Mjini Magharibi Unguja, akizungumza katika uzinduzi wa utafiti wa viashiria na matokeo ya UKIMWI unaotarajiwa kufanyika nchini.
Utafiti wa viashiria vya matokeo ya UKIMWI Tanzania una umuhimu wa kipekee kwa taifa, kwani utawezesha serikali na wadau mbalimbali kupata picha halisi ya mwenendo wa maradhi haya na kuweka mikakati inayoendana na uhalisia. Tukumbuke kwamba katika kupambana na maradhi haya, moja ya silaha muhimu ni kutambua mwenendo na aina ya maambukizo tuliyokuwa nayo nchini kwetu, yani know your epidemic.
Mheshimiwa Othman amewataka wananchi na wataalamu watakaopata fursa hiyo kutoa ushirikiano ili kuleta mafanikio kwa taifa.
Kama wataalamu wetu walivyotueleza, utafiti huu utafanyika nchi nzima, Tanzania bara na Zanzibar, na utahusisha takriban kaya 20,000 zitakazochaguliwa kwa sampuli wakilishi. Hii inamaanisha kwamba kaya zote nchini zina fursa sawa ya kuchaguliwa kuwemo kama sehemu ya utafiti huu. Kwa ujumla, inakadiriwa watu zaidi ya 40,000 watashiriki katika utafiti huu kwa mwaka 22-23. Ni mategemeo yangu kuwa wataalamu waliochaguliwa pamoja na kaya zilizochaguliwa kushiriki katika utafiti huu watashirikiana kwa dhati ili kuleta matokeo chanya yatakayotoa picha halisi ya tatizo la maradhi ya UKIMWI nchini.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Harusi Saidi Suleiman, amesema katika kuyafikia malengo ya kuondosha maambukizi ya ugonjwa wa UKIMWI hakuna budi kupata utafiti wa kitaalamu ili kuona namna bora ya kupambana.
Ni kweli kwamba utafiti huu una umuhimu sana katika mipango yetu ya kuendeleza mapambano dhidi ya maradhi ya UKIMWI, hasa tukizingatia kwamba nchi yetu tumeungana na nchi nyingine ulimwenguni katika azma ya kuyafikia malengo ya mwaka 2025, yakiwemo yale ya kuzifikia 95 95 95, kupunguza unyanyapaa hadi kuwa chini ya 10%.
Naye mtakwimu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Ndugu Salim Kassimali, amesema kwamba uwepo wa utafiti huo ni njia bora katika kutunga sera na mipango ya nchi.
Katika kuiwezesha serikali yoyote pamoja na washirika wa maendeleo wa ndani na nje ya nchi katika kuandaa sera za nchi. Na utafiti huu pia ni utafiti mahususi ambao utaipatia takwimu rasmi serikali zetu mbili.
Katika ufunguzi wa utafiti huo, shughuli mbalimbali zimehusika ambazo ni pamoja na kutembelea mabanda ya maonesho, taarabu asilia na maigizo. Nikiripoti Abedi Khamis, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais.